Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, ni wakati ambao tunakwenda kumwadhimisha Mungu wetu. Naomba tukae tayari sasa kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu. Ruhusu Mungu akutumie mchana wa leo. Basi praise team karibu, praise team karibu, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua nafasi kumwambia Mungu asante. Hakuna kama wewe Mungu, unastahili peke yako Yesu. Hebu azimishe Mungu kwa kinywa chako. Shukuru kwa wema na fadhili zake maishani mwako. Shukuru kwa upendo wake juu yako. Shukuru kwa namna ambavyo amekutunza, amekulinda. Shukuru kwa namna ambavyo amekupigania. Shukuru kwa namna ambavyo amekufanya uwe jinsi ulivyo. Mwambie tu Mungu asante. Asante kwa kunipa neema ya kuwepo nyumbani mwako. Mwambie tu Mungu unastahili heshima. Sijawahi ona Mungu kama wewe, uko mwenyewe. Mungu unayenipenda jinsi nilivyo, bila kutazama udhaifu, bila kutazama mazingira yangu, umenikubali jinsi nilivyo. Mwinue Bwana kwa sauti yako. Mwinue tu Yesu kwa sauti yako nzuri. Haleluya. Mwinue tu Yesu. Mwambie tu Bwana unastahili. Ni wewe tu maishani mwangu. Kama sio mkono wako, kama sio upendo wako, Yesu, nisingekuwa hivi nilivyo. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Hakika wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana?
Naomba kaa tayari kumsifu Mungu wetu aliyetutetea. Praise team, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kama unampenda Yesu, ongeza vigelegele. Tunaenda kuimba wimbo wa Yesu nakupenda. Haleluya. Tunaompenda Yesu, unaweza kupiga makofi yako ya juu namna hii.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya uimbaji. Mtumishi wa Mungu Francis Daudi Mlaga acha tuletee wimbo, lakini anazo nyimbo za Kisafwa na za Kiswahili mchanganyiko, lakini kwa leo naomba mumruhusu aimbe wimbo wa Kisafwa. Haleluya. Haleluya. Unguluvi mwinza eshe. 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 Wolo wolo Yesu wetu. Ayayayaya, washoka pakaya. Eshe. Unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo. Eshe. Wolo wolo Yesu wetu. Ayayayaya, washoka pakaya. Unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo, unguluvi andi mwinzayo. Atupeli luwo andi mwinzayo, atupeli luwo andi mwinzayo. Eshe. Operator, kama imekataa achana nayo, kama imegoma achana nayo, tuokoe muda. Basi watumishi wa Mungu, acha tutoe matoleo. Acha tuende tumheshimu Mungu kwa njia ya matoleo. Tutaimba ikikubali.
Amen.
Watumishi wa Mungu, naomba tusimame. Ni muda wa kwenda kumheshimu Mungu kwa njia ya matoleo. Naomba tuombe kwa ajili ya kwenda kumheshimu Mungu. Jehova Mungu wa ajabu, hakuna Mungu zaidi yako. Hatujawahi kuona wala kusikia Mungu aliye kama wewe. Wamewahi kutokea miungu mbalimbali, lakini hakuna Mungu aliyejigamba zaidi yako Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati na saa nzuri ambayo watoto
Yaliyohusika, neema yako ya kuzidi ikaambatane na watoto wako kwa tendo hili la baraka ambalo pia ni wewe Mungu umeagiza, na hasa ulisema mahali pale ulipopateua na kupachagua ili upate kuliweka jina lako. Ukasema tusije mikono mitupu, tuje na sadaka kwa ajili ya kuibariki na kuitegemeza kazi yako. Katika jina la Yesu Baba, ninaomba nikushukuru, na watu wote naomba seme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupokea kutoka kwa Bwana, na tumuombee mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kusema na kanisa lake mchana wa leo. Basi karibu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupaka mafuta kusema na watu wa Mungu mchana wa leo. Karibu sana.
Naomba niwasalimie tena kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia pamoja na management nzima kwa ajili ya kunipa nafasi leo ili tushirikiane mimi nanyi katika ujumbe ambao Mungu ametia ndani yangu. Maombi yangu kwako mtumishi wa Mungu ni kusihi utege vizuri sikio lako kuhakikisha hiki ambacho nitakushirikisha. Nguvu ya utambulisho ni jambo la msingi na la muhimu sana kwa kila Kristo au kwa kila mtu aliyeokoka kuweza kulijua jambo hili. Na hata nilipokuwa nimeambiwa kwamba Jumatano ya leo nijiandae kwa ajili ya kushirikiana nanyi, pia kama ilivyo desturi, ibada hizi tunavyoalikwa sio jambo la kukurupuka. Huwa tunamsihi sana Mungu kuhakikisha kwamba kile atakachonipa kikusaidie wewe, kinisaidie mimi. Yumkini pengine leo inaweza ikawa ni mara ya kwanza kusikiliza ujumbe wa aina hii, lakini ninaamini Mungu aliyetoa nafasi kuna mara atatupeleka. Wakati fulani Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, kuna swali aliweza pia kuwauliza. Lakini pia kwa kuwa maandiko haya yanahitaji ufunuo, ninaamini pia kwa swali lile lile ambalo Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake, na hilo pia nasi leo tunapaswa kujihoji na kujiuliza katika somo hili ambalo nitakwenda kukushirikisha linalohusiana na nguvu ya utambulisho. Kabla sijakwenda mbali kidogo, hebu naomba tusome maandiko kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16, nitasoma kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Naomba nikuletee maandiko haya kama yalivyoandikwa. Asema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia. Haya ni majibu ya mmojawapo wanafunzi wa Yesu aliyekuwa akiwakilisha ile timu. Lakini pia baadaye akawageukia, akaweza pia kuwauliza, akawaambia, ninyi pia mwanena kuwa yeye ni nani? Naomba unisikilize vizuri katika hili eneo. Moja ya jambo la msingi katika maisha yetu ya utumishi, especially kuhusiana na jambo lolote ambalo Mungu ameruhusu iwepo na linaendelea katika hilo eneo. Yesu Kristo alitaka kufahamu ufahamu wa wanafunzi wake ukoje kuhusiana na yeye kama Yesu na mission ambayo Mungu alikuwa ameitia ndani yake. Walipokuwa pande za Kaisaria Filipi, Akaona awaulize, lakini pia tayari kichwani mwake, kumbuka kwamba Yesu alikuwa na elementi zote za uungu, lakini pia taka kuona kiwango chao cha kuchakata vitu kupitia Roho Mtakatifu kikoje. Pia kama jinsi ilivyo sisi leo katika ile eneo, kiwango chetu cha kwenda kuchakata mambo ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu kikoje. Kwa hiyo Yesu alipouliza, tunaona kabisa walikuwa na majibu ambayo yalikuwa yana mkanganyiko. Mmoja akasema, anasema yawezekana wewe ukawa Yohana Mbatizaji, lakini pia mwingine akasema yawezekana ikawa wewe ni mmojawapo wa manabii waliokuwa wamekufa na umefufuka. Lakini pia mwingine akasema yawezekana wewe ukawa ni Yeremia. Kwa hiyo kwa picha, lakini licha ya mambo yote haya bado walikuwa na changamoto ya kuto kumfahamu vizuri Yesu. Kama yamkini pengine ilivyo leo, tunaweza tukawa tayari tumekwisha kujenga desturi na mazoea ya kwenda ibadani, ya kwenda na kurudi, au ya kukutanika maeneo pia kama haya. Lakini pia swali la msingi kuhusiana na huyu Yesu, tunamfahamu yeye pia kama nani? Na ukumbuke kwamba sisi ni mabalozi wa Kristo katika ulimwengu huu tulio nao. Amen. Kwa hiyo hebu Mungu akupe neema kuweza kulielewa hili. Unaposhuka chini, tunaona bado pia Kristo akamgeukia Petro na akamuuliza swali hili. Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na ndipo Yesu Kristo akamwambia Petro, jambo hili si akili zako, isipokuwa ni Mungu amekufunulia ili uweze kuwa msaada wa kuweza kuleta majibu kwa watu hawa. Ndipo akamwambia, nitalijenga kanisa langu imara, wala milango ya kuzimu haitoweza kulishinda. Sasa ndivyo ambavyo pia leo nataka tujihoji sasa kwa upande wetu sisi, kulingana na ibada ambazo zinaendelea katika ile eneo. Nataka nikuulize wewe mchana wa leo, je, nguvu yako ya utambulisho katika jamii inayotuzunguka kuhusiana na hizi ibada unanena kitu gani? Lakini pia na yule aliyepewa maono, ili angalau pia sisi kwa siku kama ya leo tuwe na ibada za namna hii. Sasa ninaamini kabisa kuna jambo hapo mbele tutakwenda kulifahamu, lakini pia kikubwa ambacho jambo la kwanza tunapaswa kulielewa, tumepewa kazi ya kumhubiri Yesu ili watu waendelee kumfahamu, na tunapokuwa makanisani tunafundishwa mwenendo mzuri, ni namna gani baada ya kumpokea huyu Yesu sasa tuweze kumtumia katika maisha yetu. Na ndio maana Kristo alipokuwa anauliza lile swali, bado pia hata kwetu leo maswali ni hayo hayo, kwa sababu ukumbuke, mahali popote panapohubiriwa Injili, mahali popote watu wanapokutana kwa ajili ya Bwana, yumkini pengine wewe uko ndani, lakini unaweza ukashindwa kuwa balozi mzuri katika maswali ambao watu wanauliza huko nje kutaka kujua ni kitu gani kinaendelea katika ile eneo. Huu ni ufunuo ambao yamkini pengine Mungu amenipa ili mimi na wewe tusaidiane, kwa sababu kwa muda ambao tumealikana, ninaamini nimekuwa sehemu ya familia hii. Sasa yamkini pengine maswali ambayo huko nje watu Ni hii mahusiano ya baba na mwana. Ni muhimu sana kujua nafasi tulionayo. Sasa nitatumia mfano huu kama ambavyo sisi baada ya kuwa tumekwisha kuokoka, Mungu ndiye baba yetu, si ndio? Lakini Mungu ni utaratibu. Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake jinsi au namna ya kuomba, aliwaambia maneno haya. Unaposoma Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza, anasema semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa ile mioyo au moyo wa ubaba huwa Mungu anaweza kuhamisha kutoka kwake ukaenda kwa mtu aliyemwamini, ili uweze kumpokea kama baba yako ambaye anaweza akakuonesha njia iliyo sahihi. Sisi kabla ya neema ya wokovu tulizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, lakini baada ya kuwa watu wazima na tumemwamini Yesu, Mungu anatupatia walezi. Lakini pia tukiwa katika hili eneo, lazima pia tujue utaratibu wa kimungu. Anayepitisha maono lazima muwe na baba mmoja. Maono yote hajawahi kuwa na baba wengi. Basi kwa tabu. Haleluya. Huo ni utaratibu wa kimungu wapendwa. Soma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na sasa je, katika mioyo yetu tunampokeaje huyu baba ambaye Mungu ametupa? Kwa hiyo unaposoma Warumi 8:15 anaongea maneno haya. Anasema hivi, kwa kuwa tumepokea tena roho, anasema kwa kuwa hatukupokea tena roho wa utumwa. Anasema hivi, yani Mungu. Unapokuja kusoma Malaki sura ya 4 mstari wa 6 imeandikwa hivi, anasema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto wao iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Maneno hayo kumbuke, ni Mungu mwenyewe anayatamka. Kwa hiyo Mungu ndiye anaweza kugeuza moyo wa mtu uwe na moyo wa ubaba. Na tunafahamu kazi ya baba ni kusupply mahitaji katika familia. Kwa hiyo Mungu pia ujue ndani yake kuna roho ya ibilisi imeingia, lakini kama wana na baba wakaelewana, kile ambacho Mungu amewapa kufanya lazima kitaleta mafanikio, kwa sababu hao wote ndani ya mioyo yao kumeumbika moyo wa mmoja kumpenda baba na mwingine kuweza kumpenda mwana. Sasa hapa, ili mambo yaweze kwenda vizuri, lazima tusimame vizuri kwenye eneo letu. Maanake kila mmoja asimuhujumu mwenzie, kwa sababu tunajua kuna upendo wa kinafiki. Kwa mfano katika hizi ibada tunaweza tukasema leo kuna ibada Jumatano kama hivi leo, lakini bado nakuta ibada zinaendelea, wahubiri wanasimama, bado nakuta kwenye moyo wa mtu anaona kama muda unakwenda, anatamani ibada ziishe, yaani anakuwa ameketi namna hii kama kamtego fulani, yaani yupo katika ibada lakini akiwa na lengo la kujionyesha anashiriki ibada ili apate kitu fulani. Huo ni unafiki. Moyo wa Mungu lazima upende Mungu, lazima upende baba katika kile ambacho Mungu amekileta, mpendwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mahusiano ya baba na mwana, mahusiano ya mtu aliyepewa maono katika huduma hii na wana ni kitu cha msingi, kitatoa tafsiri na utambulisho wa kazi ambazo zinafanyika hapa, na Mungu anayekutazama ni wewe, na kila mmoja Mungu atamuuliza katika eneo lake. Hebu tumalizie pointi ya tatu. Haleluya. Pointi ya tatu ni kujua sasa faida kutokana na huo utambulisho. Hili ni jambo la msingi sana. Nitolee tu mfano mzuri. Dada anapokuwa amekwisha kuolewa na jamii ikatambua huyu ni mke wa mtu fulani, kwa mtu mwenye akili ambaye ana roho ya Mungu hatamfungua, labda tu awe ni wakala wa kipepo. Nini? Identification yake inajieleza kwamba huyu ni nani. Haleluya. Kwa faida za kukaa katika utambulisho, mfano hapa kupitia mafundisho mbalimbali yanayopita yanatusaidia sisi kutushepu. Hata tunapotoka nje watu wanatuona.
Yatakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba nimalizie sasa jambo, ni mambo mawili ya msingi. Moja, faida ya kutokana na nguvu ya utambulisho. Kwanza kabisa, lazima kuwe na uhakika wa wokovu. Yaani wokovu ni uhakika ambao Mungu amewachilia katika maisha yetu. Kama unavyosoma Zaburi 103 mstari 1-12, anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka mbali, ndivyo alivyoweka mbali dhambi zetu. Kwa hiyo mchana wa leo, mtu wa Mungu, nimeona machache haya ambayo Mungu ameachia katika moyo wangu ni kushirikisha wewe. Angalau sisi, mimi hata nikiulizwa huko nje kwamba pale mahali unapokwendaga pana utaratibu gani, tayari kwa sehemu nimekwisha kufahamu, ninakuwa na ujasiri wa kumweleza mtu kile kitu ambacho nakielewa. Sasa nikuulize wewe, kuelezea ibada, kuelezea kampuni, kuelezea vitu mbalimbali, unakuwa na ujasiri kiasi gani? Na ninapokwenda kuhitimisha, lazima ujue palipo na mkusanyiko wa watu, changamoto hazikosekaniki. Tunaweza tukatofautiana kimitazamo, lakini hiyo isituondoe katika umoja tulio nao, kwa sababu ndio nature ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu. Kama ambavyo pia tunatumia Biblia moja na ni wahubiri mbalimbali wanakuja hapa, lakini kila mmoja na neema ambayo Mungu amempatia, hata nanyi pia. Lakini cha msingi tu ni kukaa katika hali ya umoja na kusimamia yale ambayo Mungu amewaamini. Mchana wa leo naomba niishie hapa. Simama mahali ulipo, tumshukuru Mungu kwa dakika chache. Worship and praise team, mnaweza pia mkaabudisha kwa dakika mbili, kisha twende tukamwomba Mungu kuhusiana na somo hili la nguvu ya utambulisho. Worship and praise team, tafadhali. Worship and praise team, dakika moja inatutosha. Tuweze kualika uwepo wa Mungu. Mchana wa leo imempendeza Mungu nikuletea somo hili, nguvu ya utambulisho. Ninaamini kila mmoja atasimama katika dhambi, amekuja kutambua yeye ni nani na ni kwa nini ibada hizi zinaendelea katika hili eneo. Karibu watu wa Mungu kwa dakika moja. Amen. Amen. Baba, ninakushukuru kwa kunitia nguvu na kuleta ujumbe kwa watoto wako. Maneno haya hayakuja bure, lakini kama ambavyo Bwana amenena kupitia kinywa cha Yeremia 1:12, ulisema unaliangalia neno lako pate kulitimiza, na ninaamini yale tuliyofundishana kupitia Roho Mtakatifu, na huu ulikuwa mpango na ili pia kwa ulikuwa kusudi lako. Tusaidie kuweza kuwa watendaji wa neno katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, na watu wote naomba sema amen.
Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Asante, tunashukuru kwa mtumishi wa Mungu kwa neno zuri ambalo litatusaidia katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu na saa hii, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu wa matangazo, Ya matangazo. Tumefika hitimisho. Naomba tusimame kwa ajili ya kuahirisha ibada, lakini naomba nimsumbue mtumishi wa Mungu Mchungaji Kalimwaya atuahirishie ibada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya mchana wa leo. Mungu ulikuwa pamoja nasi, watoto wako wanatawanyika kwenda kuendelea na majukumu. Kwa kuwa wamekuheshimu wewe Mungu, nami pia nimeomba wafidie hili saa moja ambayo wamelitoa na kuniheshimu kwa ajili ya ibada. Ninakushukuru kwa ajili ya mahitaji yao mengi ambao Mungu hata tukiomba hapa tunaweza tukakesha, lakini kwa kuwa ni kila mmoja unamjua, maombi yangu kwako tunapotawanyika na shughuli zinapoendelea, utatenda yote haya na kuzidi, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na wote naomba tuseme amen.
Amen.